Umeme humu nchini. Bila shaka baadaye katika taarifa zetu tutakupasha mengi tu ambayo yatakuwa yameafikiwa kwenye hafla hiyo. Kwa sasa tukiendelea na taarifa zetu ni kwamba wakazi wa Chaani kaunti ya Mombasa wanalalamikia notisi ya kufurushwa kutoka kwenye makazi yao. Wakazi hao wanadai kwamba mamlaka ya kutathmini bei ya mafuta nchini EPRA haijatoa mpango mahsusi wa kulipa fidia. Francis Mtalaki sasa tunaungana naye moja kwa moja atupashe mengi kuhusiana na suala hilo. Mtalaki, kama unanipata, habari za saizi, kisha naomba utueleze ni kipi ambacho kinajiri huko katika eneo hilo la Chaani.
Naam, Mwanahamisi, katika eneo hili la Chaani wakazi wanalalamika kwamba wamepewa notisi ambayo inaonyesha kwamba baadhi ya nyumba huenda zikabomolewa, na kulingana na halmashauri ya EPRA wanasema kwamba tarehe 26 wanapaswa kuja kubomoa makazi haya yote ambayo yapo karibu na halmashauri ya bandari ya Mombasa. Lakini kwa sasa nipo na baadhi ya wakazi. Songa hapa karibu, tuambie labda majina yako, alafu tatizo ni nini hasa? Tunaona nyumba nyingi hapa zimeweza kuwekwa alama ya X.
Tatizo yetu, jina ni naitwa Esbon Amolo. Tatizo yetu kwamba tunakaa hapa muda mrefu na leo tunaona alama imewekwa sasa kwamba sisi tunataka kubomolewa bila kujua tunabomolewa kwa sababu gani. Kwa hivyo hiyo kilio yetu ambayo tunalia, watu wa Masunguka, watu wa Mwangaza, tunalia sana kwamba alama iko katika nyumba yetu zote, makanisa iko na tumekaa hapa karibu mwaka 50 tuko hapa. Kwa hivyo tunalilia kwamba tafadhalini tumwache tukae hapa na amani kuliko
Mmejaribu kutafuta labda suluhu kutoka kwa EPRA?
Ndio, tumeshajaribu.
Wanasemaje sasa?
Tayari tumeshapata barua kusimamisha hiyo nini, kusimamisha alafu tuende kotini.
Asante. Labda majina yako, labda wewe nieleze labda wasiwasi wenu uko wapi?
Majina yangu kamili ni Brian Mwakireti. Wasiwasi wetu uko mahali penye tumekaa hapa, tumekaa miaka zaidi ya 50. Ndio, na kuondolewa hivi ghafla, tungependa kujua sababu nini. Alafu isitoshe huko tuko land ya KPRL, tuko land ya KPA, hao ndio wana uwezo wa kututoa. Ndio hatuna title deed, hatuna nini, lakini ningependa kama ni KPA ni sawa. Kama lakini KPRL hatusiki na huko tuko kwa pipeline, tuko kwa nini? Alafu pia sio vizuri kutuangalia hivyo, lazima tuangalie masuala yetu kwanza. Ni sawa.
Asante. Labda tatizo liko wapi bwana mwenyekiti?
Kwanza kabisa ninapiga shukrani kwa wanahabari, especially the Citizen pamoja na Africa Haki Africa. Mimi naitwa Ezra Kongo, I'm the chairman ya kijiji ya Mwangaza. Tulipata barua kutoka Petroleum, Kenya Petroleum Limited kwamba tuko kwa eneo yao. Sisi hatujakuwa na kesi yoyote na Kenya Petroleum. Kesi ilikuwa juu kwa majirani zetu hapa Lilongwe, Mazunguka pamoja na Mbuyuni. Walipoleta hizi order ili tuwache plot, tutavunjiwa on 26th. Tulishangaa sababu plot yetu ni 3957 na hata niko na map sahi, nimetoka kwa Minister of Lands, wamenipa original map kwamba sisi tumekaa hapa lakini sio eneo ya Kenya Petroleum. Wameleta order kwa eneo ambayo sio yao, na kama kuna mtu anataka ama bwenyenye iko ndani ya petroleum na anataka hii plot, ajitokeze aongee na sisi kiasi ya kwamba tujue tutaenda wapi. One, hapa tuko more than 300. Hii kijiji inaitwa Mwangaza. Kule juu Lilongwe ni 500. The other side watu karibu 1400. Sasa ikiwa order imetoka, ingawa hao watu wamekuwa na cases nyingi na wali appeal, ikaja ikakuja vingine, uwezi tupa nini order kutoka kotini within one week or 2 weeks to hame. Tarehe 26 is just next week. Sasa hii watu wameenda hospitali, watu wamelazwa sababu ya pressure, sukari, kichwa haifanye kazi. Sababu hii kitu what we are trying to urge the judge ambaye atahusika on 24th on Monday, tutakuwa kotini. Aangalie hii kitu, tukae chini tuelewane kwa njia safi kiasi ya kwamba haki yetu isipotee. Tumekaa hapa more than 50 years. Mimi babu yangu alizaliwa hapa na alitoka hapa in 1965 wakati alikuwa Second World War, na mimi nikazaliwa hapa na sasa hii nimezaa watoto hapa na niko na evidence ya kuonyesha kwamba hapa nilizaliwa. Hii nyumba yangu iko hapa, the second building. Hizi nyumba ya majirani zinabomolewa, lakini hatuko katika hiyo case. Wale wenzetu pia haki yao ipatikane.
Sana sana Lilongwe.
Labda kama mama mnakuwa na wasiwasi na tarehe 26 itakapofika, labda mtachukua mwelekeo upi?
Mimi kwa majina naitwa Salma Garama. Mimi ni mkaaji hapa Mwangaza zaidi ya miaka 20. Nimezaliwa watoto wangu hapa, wamekulia hapa. Wasiwasi wangu ni kwamba tutakapotolewa hapa tutaenda wapi? Na hapa ndipo tumeishi na watoto wetu, mpaka sasa hivi mimi niko na mjukuu. Tutatolewa hapa pasipo, kwanza sisi hatukuwa na kesi. Hatukuwa na kesi kabisa ya kuondolewa hapa. Wameingia kwa ploti ambayo sio, na sisi tunaomba tupate haki yetu. Rais, mahali ulipo uangalie wananchi hawa. Ndio wale wananchi tumeingia door to door tukiwarejesta SHA, tukiwaweka katika household. Hawa watu wakitoka wataenda wapi?
Asante. Naam, ni baadhi tu ya semi kutoka kwa wakazi hawa wa eneo la Mwangaza, eneo la Chaani, wakilalamika wakisema kwamba zaidi ya wakazi 1000 wanaishi kwa hali ya wasiwasi vijiji vitatu, na tutazidi kufuatilia taarifa hii na kuweza kujua mengi, hasa alama ambazo zimeweza kuwekwa hapa ni nyingi, na wakazi wanaishi kwa wasiwasi wakisema kwamba serikali wanapaswa kuweza kuainisha ni wapi wanaenda kuvunja, maanake baadhi yao wanasema kwamba hawapaswi kuvunjiwa na kuwa hawajakuwa na kesi mahakamani. Kutoka kaunti Mombasa na kuregesha kwake Mwanahamisi Amadi kwa taarifa zaidi.
Naam, asante sana Mtalaki. Mtazamaji, baada ya taarifa hiyo kutoka Mombasa, tunapumzika kidogo, lakini usiende mbali, kwani kuna mengi tu ambayo tumekuandalia baada ya muda usiokuwa mrefu.